Mziki wangu ulianza zamani. Mimi nimekuwa kwenye familia ya dini na nimelelewa na babu na bibi, na katika malezi yetu nilikuwa napelekwa sana kanisani. So nilianza kwa kuimba kanisani kwenye kwaya, lakini baadaye nilipata nafasi ya kuwa mmoja wa watu ambao walishiriki mashindano maarufu zaidi Tanzania yanaitwa Bongo Star Search. Na kupitia yale mashindano nilipata nafasi ya tatu, na baada ya kupata nafasi ya tatu Watanzania wakanijua na nikaamua kufocus zaidi, nikaamua kuingia zaidi kwenye muziki wa rap. Okay, naamini muziki unakuwa, imebadilika, ni tofauti na zamani watu walivyokuwa wanauchukulia muziki. Sasa hivi muziki ni biashara na ni biashara kubwa ambayo inafanya mambo makubwa sana. So hata ukitizama kwenye Tanzania sasa hivi, tukienda sehemu kama bungeni wakiwa wanazungumza sanaa, wanaizungumza kwenye picha kubwa sana. Okay, so challenge kubwa zaidi ni kitendo cha kwamba mimi ni na rap lakini ni mwanamke, na ukiwa binti ambaye una rap kwa Tanzania ni jambo ambalo ni gumu, kwa sababu tunakuwa kwenye mazingira ya kauli moja maarufu sana, usifanye hivi, usifanye kile, usijaribu hichi. So tuna tamaduni usi, na kwenye tamaduni usi nilipitia ugumu wa kuivunja utamaduni usi kuweka kwenye tamaduni ambayo naweza. Yaani wakati wananiambia usi, mimi nikasema nitafanya. So naamini hicho ndo kilikuwa kigumu, watu kuamini kwamba nafanya mziki na naweza nikabadilisha maisha yangu na maisha ya watu wanaonizunguka kupitia mziki. So next nilikuwa naisikia, kama mwaka jana niliwahi kusikia kwamba wanakutanisha vijana kwa ajili ya kuzungumza mambo yanayohusu jamii, yanayohusu dunia kwa ujumla. Lakini mimi nilipata nafasi kupitia, nilipata email, na hiyo email ilikuwa ikitamani kama itakuwa ni sawa nije Uturuki kwa ajili ya kuungana na vijana wengine ambao wanafanya mambo makubwa kwenye jamii zao, ili tuweze kuzungumza ni namna gani tunaweza kuzisaidia jamii zetu mahali tulipo. Kama Mtanzania tayari ni mwanajamii kwa ukubwa sana, nina projects mbalimbali ambazo zinaizungumza na kuisupport jamii. Kama kwenye upande wa mazingira nazungumza kwa ukubwa Kisiki Hai, lakini pia kwenye upande wa kina mama, mabinti, nimekuwa moja ya wasanii ambao natumia kazi yangu ya sanaa kumwambia msichana anaweza akafanya kitu chochote kwenye hii dunia na kuwa chochote. Na ndio maana nina project kama MTOE Mama Gizani, nikimaanisha kwamba tunaenda kumsaidia yule mama mjamzito wakati anajifungua kwa ajili ya kuleta dunia mpya kwa yule mtoto wake awe kwenye sehemu sahihi. Lakini wewe uliko huko huko, haijalishi uko wapi, unaweza ukawa rahisi kwenye jambo lako. Ile nikiwa namaanisha na push mabinti kwenye kufanya vitu vingi sana, hata sehemu walizopo wanazokaa wanaweza kutumia mazingira walioko kujitengenezea wao nafasi ya kufanikisha vitu wanavyoamini.